Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote kwanza tumshukuruni Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetujaalia kufika katika siku tukufu, Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa mfungo tano. Ndugu zangu, Allah ametaka tufike. Wapo baadhi ya watu walitamani na wao wafike katika siku tukufu kuja kumtaja Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Shukurani hizi zimfikie kiongozi wa umma huu, si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad, akishirikiana na maswahaba wake katika kuihami, kuitetea, kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu mtukufu ifike pahala sahihi. Wapo katika maswahaba waliouawa kwa ajili ya kuitetea dini. Wapo katika maswahaba waliofilisika, alimradi Mwenyezi Mungu dini yake iende. Hivyo na kuhusieni Waislamu wenzangu katika kufata yote aliyotutaka Mwenyezi Mungu tuyafate mema kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad, na tuhusiane kuacha kufanya ubaya, kufanya mabaya, madhila. Mabaya hayo ametukataza Allah tabaraka wa taala kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad. Waislamu, leo hutuba zetu zote mbili zitazungumzia kitu kinaitwa kitabu. Kabla hatujaingia, naomba kuna maneno yamefatana haya, lakini yana utofauti katika kufanya kazi. Kuna kitu kinaitwa kusikiliza hutuba na kuna kitu kinaitwa kusikia. Hivi vitu viwili vinafanana, lakini ufanyaji wake kazi uko tofauti. Kuna kusikiliza hutuba, alafu kuna kusikia. Ukiwa una tabia moja kati ya hiyo, upati faida, upati faida. Ndio maana kama utakuwa una tabia ya kusikia tu ufanyi kazi, ndio maana mpaka leo hujabadilika, ndio maana mpaka leo hujabadilika. Kuna baadhi ya Waislamu wao wanafanya acting na dini ya Mungu kila siku wabadiliki. Mashehe wanasema, media zinakwisha, vitabu, mtu habadiliki. We una tabia ya kusikia tu. Leo insha Allah tutazungumzia kitu Waislamu kinaitwa kitabu. Sasa wewe uwe makini, kitabu kipi? Viko vingi, lakini kitabu kinachozungumziwa leo ni kipi? Alafu tutatoa athari ya kuto kufata kitabu na faida ya watu waliokishika kitabu. Sijui utakuwa msikilizaji, sijui msikiaji, tuwe makini kidogo Waislamu, eh? Mwenyezi Mungu mtukufu alisema katika Qur'an, Bismillahir Rahmanir Rahim, wa wudhi'al kitabu. Ndo tunaanza hotuba yetu na itakuwa fupi, itakuwa fupi kwa sababu Waislamu leo tuna mambo tunataka tuseme baada ya swala mazuri sana, alafu kidogo yatakuwa yana usiri. Nikwambieni Waislamu, sisi Waislamu tuna mambo yanatakiwa yasemwe, mtu si Muislamu asisikie. Kama unavyoona wanajeshi, wanajeshi wana mambo asiyekuwa mwanajeshi hawezi kuyajua, kweli eh? Ndo Uislamu na wenyewe uko hivyo. Kuna baadhi ya mambo wajue Waislamu tu, wasijue watu wasiokuwa. Hilo tutasema baada ya swala inshallah. Allah anasema wa wudhi'al kitabu fatara almujrimina mufsidin mushfiqin mimma fihi wayaquluna ya wailatana mali hadha alkitab La yughadiru saghiratan wala kabira illa ahsaha wawajadu ma amilu hadhira. Hutuba yetu itaishia hapa hapa, hizi aya mbili zinatosha, kutokana na watu kuwa bize sana. Kuna baadhi ya Waislamu wako bize sana na mambo yao kuliko ya Mungu. Muislamu leo kafikia hatua Uislamu kama kaa la moto, msikitini pia kukaa naona kero. Allah anasema sisi maisha yetu haya yatakwisha. Yakishakwisha kuna kitu kinaitwa araswatul qiyama. Mungu kauandaa uwanja unaitwa Araswat. Uwanja huo watasimamishwa watu. Fayuhasibul khalqa, atahesabiwa kiumbe mmoja baada ya mwingine. Serikali ina tabia kila baada ya miaka fulani inapiga sensa, inajua mpaka mtoto aliyozaliwa juzi. Haya sasa sema Mungu anashindwa kutujua sisi, ukachomwe. Mungu anashindwa kutujua sisi. Na kwa kuwa hilo ndio maana Allah ameuandaa uwanja. Sasa fayuhasibul khalqa, utaitwa imamu, njoo wewe, tarehe 9 ilikuwaje? Utahesabiwa. We Abdallah njoo, we tarehe 8 ukuswali dhuhuri ulisherehekea mpira vipi? Sasa katika kuhesabiwa, wawudhi alkitabu. Sasa kila mtu atapewa kitabu. Itakuwa fupi kidogo, tutamalizia kule chini. Ukipewa kitabu, watu wakishapewa kitabu watakuwa wanalalamika. Kwa nini? Mimma fihi, yale walioyaona katika vitabu vyao. E bana, hata dhambi ya kukonyeza, hata hiyo shekhe ni dhambi. Subhana al-Malik al-Quddus. Wayakuluna ya wailatana mali hadha alkitab, iki kitabu kina nini? Mimi niliongopa kidogo tu, kimeandikwa mali hadha la yughadiru saghiratan wala, akikuacha dhambi ndogo wala kubwa. Wewe siku moja umekaribishwa na rafiki yako kwenye nyumba, shekhe nisubiri hapa, naenda kununua soda, ukankonyeza mkewe. Hiyo kaka imeandikwa. Haya, dhambi ya kukonyeza imeandikwa, ya kuzini mke wa mtu, ya kukonyeza imeandikwa, ya kula riba, ya kukonyeza imeandikwa, ya kuhonga. Muislamu badilika bwana, usicheze movie na Mungu, uwezi acha. Baadhi ya Waislamu, subhana al-Malik al-Quddus, ya kusemwa mengi tuacheni kidogo, tusifike huko. Ukipewa kitabu fayakuluna ya wailatana mali hadha alkitab. Mada yetu leo ni kitabu. Sasa yale madhambi ukishayaona utaoneshwa siku moja, Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa mfungo 5, Musa ulikuja msikitini baada ya kufanya kazi ya Mungu. Najua hii misikiti ina mambo mengi ya Mungu. Wako baadhi ya Waislamu wao yuko tayari Muislamu kuhonga mtu si mkewe, simu ya tachi msikitini analeta 1000 kati na plasta. Kaka, hata hiyo imeandikwa, hata hiyo imeandikwa. Kwa kuwa hii ni dini, inabidi tuseme kweli. Waislamu kusema uongo haramu. Sasa wayakuluna ya wailatana, kuna watu watakuwa wanasema, wanalalamika, bali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabira illa ahsaha, isipokuwa imeandikwa. Ulicheza kamari kisirisiri, imeandikwa kwenye kitabu. Kuna siku ulihonga mke wa rafiki yako, imeandikwa kaka. Kuna siku umezuia swala kwa sababu uko bize, imeandikwa bwana. Sehemu kubwa ninapopataka mimi, ndugu zangu Waislamu, watu wakishakuwa wanalalamika, wawajadu ma amilu hadhira. Ili neno linasikitisha sana Waislamu, linasikitisha sana. Wawajadu ma amilu hadhira, Waislamu mtaenda kuyaona yale mlioyafanya wazi wazi, live.
Wawajadu ma amilu hadhira. Unajua maana ya hadhira? Watu wa tafsiri wanafahamu hadhira. Kwa lugha ya sasa, mnaenda kuonekana dhambi ulizozifanya zinaenda kuonekana live siku ya Kiyama. Alete picha, umezini mke wa rafiki yako buza, siku ya Kiyama tunaenda kukuona watu wote wa Kariakoo. Isa anazini mke wa rafiki yake. Ndo maana ya hadhira. Wawajadu ma amilu hadhira, mtaenda kuyaona yale mlioyafanya wazi wazi. Subhana al-Malik al-Quddus. Mtihani mkubwa sana. Leo Ijumaa tuko msikitini, kwa mujibu wa aya Allah Ijumaa hii ameiandika na ataenda kutuonesha. Si umeona hizi runinga zinatizama? Ukitaka kujua wewe kosea leo, wewe watu wanaweza kukuletea picha ya miaka 10 wakati uko darasa la 7 wakakuletea leo. Allah anaweza kushindwa kukuonesha toka siku naanza zinaa, sema anashindwa ukachoma. Shekhe, sisi kuvuka siku ya Kiyama ni ngumu sana, sio kidogo. Asikudanganyeni mtu, peponi watu hawaendi kama mabibi harusi, abada, sio hivyo. Kuna baadhi ya watu wao wanakwambia kuna madhambi madogo na makubwa, lakini yote yameandikwa kwa mujibu wa aya. Sasa ukizini imeandikwa, ukiwa una tabia ya kuhonga simu za tachi inaandikwa, msikitini ukiwa una tabia unatoa 1000 kati na plasta inaandikwa. Ni wewe kazi yako, kipi kitabu unachokitaka? Wawajadu ma amilu hadhira, Waislamu mtaenda kuyaona yale mlioyafanya wazi wazi. Nimalizie hapo. Kuna baadhi ya Waislamu twasemana kwa sababu sasa hivi mambo yamechafuka, zinaa imewekwa mbele kuliko hata dini, kamari, makasino. Muda hamna, ningekwambieni miaka 6 kulikuwa na takwimu ya upatikanaji fedha Tanzania ilipatikana kwa nini? Sio mada, ningekwambieni. Kuna watu wametia mimba mabinti, alafu kwa kuogopa kufungwa wale si wanafunzi, anamwambia toa, anatoa. Mimi nikwambieni, siku ya Kiyama katika vitu vitakavyohesabiwa siku ya Kiyama kuna yule uliomtia mimba akatoa. Allah siku ya Kiyama ataenda kumuuliza, we bwana, we uliwahi kutoa mimba ya bwana Abdallah kule kwa kuogopa kufungwa, imekuwaje? Pande la damu lile lilotolewa litaletwa kwa Mwenyezi Mungu. Atamuuliza we nani? Sio kuwa Allah ajui, atasema mimi nilikuwa pande la damu, nilikaa kwenye tumbo la Fatuma. Isa aliogopa kufungwa na serikali, akaamrisha mimi nitoke kabla Mungu hujanikamilisha viungo. Allah ataamrisha we Isa, ayakamilisha roho ya huyu, unaweza we? Yako mengi ya kusema, muda hatuna. Wa wudhi'a alkitabu, Waislamu kila mtu atapewa kitabu chake. Sasa bahati nzuri, pewa kwa wema, ukipewa kwa ubaya, Mwenyezi Mungu atujalie tupewe vitabu vyetu kwa mkono wa kulia. Allah atustiri madhambi tuliyoyafanya yawe si kitu. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu biqawli yatadu muhtarun fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khaira. Allahumma ajira astaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wala aqibatu lmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali sayyidina Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Na kuhusieni Waislamu wenzangu katika kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu Tufate yote aliyotuamrisha mema na tuache ubaya na mabaya aliyotuamrisha kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, kitaalamu, kwa nini Mwenyezi Mungu ametengeneza kitabu? Alijua wanadamu huwa tuna tabia ya kukosea na kusahau. Sayyidina Uthman ibn Affan, swahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Waislamu, tutengenezeni vitabu vyetu. Tutengenezeni vitabu vyetu. Sijui kama kuna mtu labda kwa rehema ile ya Mtume, Mtume dua zote ameomba, amebaki dua ya kuwaombea watu ile siku ya Kiyama kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Kwa kuwa yeye Rasulullah ni mwingi wa huruma, hata siku anakufa Israeli ashagonga mlango, sasa roho inatoka, ule uchungu, Subhanal Malik al-Quddus, ule uchungu. Yeye baada ya kujiombea dua yeye akasema, kwa kuwa ndoro yenyewe inatoka hivi, hapana, Mwenyezi Mungu afanyie sahali umma wangu. Umma yenyewe ndo sisi wazinifu, wakabaji, wahongo, wala riba, sisi wahongaji, kuoa hatutaki, ndo sisi hivyo. Mtu mmoja ana madhambi 60, tena mtoto mdogo miaka 36 kuja chini, mzinifu yeye, mkabaji, anahonga, kuoa hataki, ana mambo zaidi ya 600, mtu mmoja tu. Lakini Mtume Muhammad yeye anakufa baada ya kuwaonea huruma wale nduguze, akasema e bana Allah, kama ndo uchungu wenyewe huu, wafanyie sahali umma wangu, ndo sisi tunaona kero kusoma Qur'ani, tunaona kero, Subhana al-Malik al-Quddus. Sasa vitabu vipo. Sayyidina Uthman ibn Affan aliwahi kutoka akenda nchi moja inaitwa Spain. Tizama ikikisa, alafu chukua nawe kitabu chako. Kiufupi, pale Uhispania kuna kitu kilikuwa kinaitwa Rijarun Madridi. Ile mnaosikia Real Madrid, lile ni neno la Kiarabu linaitwa Rijarun Madridi, sio Real Madrid. Rijalun muda kwa kuwa umesogea, tuanzie hapa hapa, tutoke kule kwa Saidina Uthman. Palitengenezwa watu, zilikuwa zinasomwa aya za Mungu za athari pale Uhispania. Ufahamu Uhispania Waislamu walifikia idadi ya watu kuwa milioni 50. Hilo kwanza ujue, hawakuwa 10. Ikafikia hatua likatengenezwa kundi linaitwa Rijarun Madridi, kundi ambalo lenyewe litakuwa linasimamia dini ya Mungu isichezewe, Qur'ani ya la ilaha isichezewe. Kundi hili lilikuwa lina wazee nyuma. Hawa wazee ni dawa mno. Wazee wengi hawana hela, ila wana akili nyingi. Lile kundi waliandaa mambo matatu. Muda hakuna na swala inakaribia, na Waislamu tuko bize mambo yetu kuliko ya Mungu. Mimi nakwambia siku ya Kiyama kuna kazi maimamu. Allahu akbar. Siku ya Kiyama kuna kazi kubwa kweli. Tena maimamu mtizame kweli. Kila imamu wa hapa Ibilisi ataitwa mbele ya Mwenyezi Mungu, njoo. Katibu, sijui nani, mwenyekiti, waumini wote mtaitwa. Muislamu hasa kaumbwa na Mungu hasa dakika 10 msikitini hawezi kukaa. Wataalamu wa mambo wanasema ukimsikia mtu anakataa kitu anakubali. Mimi bwana kunywa maji siwezi. Huyu na kweli mtizame, pombe ana uwezo wa kunywa chupa 10, maji robo lita amalize. Wewe mtizame vizuri tu. Ukimsikia Muislamu, mimi bwana anaswalisha lakini hutuba inasoma anatizama saa. Kama huwezi kukaa kwenye nyumba ya Mungu, wewe kuna sehemu unapapenda, ushapajua. Katika maimamu wanne, imamu mmoja aliulizwa ma maana taqwa. Aliulizwa na wanafunzi wake, wewe bana, kila siku unasema habari za ucha Mungu, ucha Mungu ni nini? Akasema attaqwa an yaraka Allahu fima amaraka bihi. Alijibu hivyo tu, ucha Mungu akuone Mungu pale anapopataka, alipokuamrisha. Nyi Waislamu jibuni, Mungu kaamrisha watu hawakute wapi? Ba kwenye magenge ya mpira. Ushafahamu huyo ndo nani?
Zilikuwa zinasomwa aya za athari pale Uhispania. Lile kundi, kuna mtu mmoja anaitwa Ferdinando Aidestam na King Alfonso Layo Fernando, waliwaua Waislamu milioni 50. Kwa nini? Uhispania walitengeneza kundi la Waislamu waishike Qur'ani. Pili, ujengwe msikiti wa historia. Haya, gugoni nyinyi. Msikiti mkubwa ukiacha Maka na ule waliojenga Uturuki, unaofuata ni upi? Uhispania kuna msikiti una milango 300 na kitu, milango, nyumba ya Mungu, madirisha 1300 na kitu. Msikiti wa kwenu, wa kwa Mtoro, wa kwetu, ungeni yote haifiki idadi ya madirisha msikiti huo. Haya, siku ya Kiyama ndo tumefufuka sisi watu wa kwa Mtoro na msikiti wetu na watu wa Madrid tena waliuawa. Unasemaje? Kitabu kipi kinasema? Haimaanishi tapewa kitabu chetu mkono wa kushoto, lakini wewe tizama. Umeona watu waliopigana walijenga msikiti una madirisha 1000 na kitu. Nini? Siku ya Kiyama wakati wanapewa kitabu yatakayokuwa yanasomwa, unaona kwamba hawa wamejenga nyumba ya Mungu sio ya kawaida. Wale Waislamu wote waliuawa. Waliuawa sikukuu ya wapendanao, ile siku mnapeleka maua mekundu. Ile tusiseme sana, kuna watu ndo wapenzi. Ile kupeleka ua lekundu kama mjui, ndo siku waliuawa Waislamu, damu zao ndo zinahitimishwa kwa ile sijui tarehe ngapi, mnajua wenyewe. Waislamu wa Tanzania tuna tabia, baada ya kuboresha dini twaboresha vile asivyovipenda Mungu. Haya ndo tushapewa kitabu watu Waislamu hapa Masjidi Idirisa. Kuna wengine wamezini jana, wengine wamehonga asubuhi tu, wengine kuoa hawataki. Hiki kitabu chako kaka kitakuwaje? Mwenyezi Mungu atunusuru. Kiyama ni ngumu kidogo. Kiyama ni ngumu sana. Kuna umeona tulivyojaa hii Ijumaa. Haya, ikifika alasiri tunajaa hivi. Wale walioswali Ijumaa wamekwenda wapi? Subhana al-Malik al-Quddus. Tumalize. Mtume Muhammad wakati anaelezea watu siku ya Kiyama watapewa kitabu chao, maswahaba wakamuuliza, haya manake na madhambi yataonekana. Isa utaonekana umevaa kapelo mchana na, ni mzuri, usiku anavaa kapelo anakwenda baa ili watu wasione, anaenda kubusti. Sisi hatuja kuona, Allah anakuona. Ndio maana akaweka ile aya wawajadu ma amilu hadhira, mtaenda kukuonesheni. Tena mwingine anakakalia kwa anaenda kulewa Ubungo. Wallahi wa billahi, Allah anakuona. Wawajadu ma amilu hadhira, mtaenda kuonesha nyinyi mlioyafanya wazi wazi, wazi wazi. Unazini, unahonga, unafanya madhambi ya kila aina yanaenda kuona. Sasa maswahaba wakamuuliza Mtume, sisi wengine, si unajua katika maswahaba wa Mtume wengine wamesilimu, walifanya mambo, si mnayajua nyinyi. Sasa wakawa wanalia kweli kweli. Sasa itakuwaje hiyo kiyama? Ndio ushasema kila mtu ataonekana. Si wengine tumeua watoto, wengine tulikuwa tunaabudu masanamu, kama unavyojua kila mtu na madhambi yake hayaonekani, na ingekuwa inaonekana ndo Allah fundi, ndo maana ataenda kutuonesha kiyama. Na mfano huo upo hapa. Akawaambia dawa yake, ili Muislamu usiende kuonekana madhambi yako watu wote wakayaona. Mfano, unajua madhambi ya mtu mwenye kuzini mke wa mtu, mtu mwenye kuzini mke wa mtu udhiba fi qabrihi binusfi hadhihi lumma. Mtu mwenye tabia ya kuzini mke wa mtu, wanasema kitonga. Subhana al-Malik al-Quddus, Subhana al-Malik al-Quddus. Mtihani sana. Ukifa unaadhibiwa madhambi ya nusu ya umati Muhammad. Wewe unayaweza? Yaani walevi madhambi yao unaadhibiwa wewe, wahuni wewe unaweza? Mwenye kuzini mke wa mtu. Sijakwambia mwenye kuhonga, na kuna siku tutasema kuhonga. Sijakwambia mtu mwenye kuvuta bangi, sijasema sigara, bado hapo. Kiyama ni ngumu sana. Sasa wakamuuliza, haya inakuwaje? Akasema dawa yake, musionekane madhambi yenu mlioyafanya, toeni vitu vinavyouma. Haya, ngoja nikuulize, Muislamu ukitizama kuna kitu kinauma kuliko mtoto?
Vitu vinavyouma kipi? Ndo watu tena wakawa wanapeleka fedha, wenye kupeleka ngamia kuziba. Aya, mwingine anamwambia Bwana Mtume, hii vipi madhambi yangu? Akamwambia ongeza, wewe fanya hiki. Kila mtu akampana chake. Waislamu kiama pagumu kidogo, kufiti yasionekane, toa kitu kinachouma, sio mtoto. Wewe njoo hapa msikitini saa 10, muone imamu, muone katibu. E bana katibu, kutoka leo mimi niliyofanya mengi anajua Mungu. Kutoka leo feni zizunguke mpaka kufa kwangu. Hii hapa nini sijui luku ya 400,000. Pasikatike, pakikatika naenda kuuliza kwa Mungu. Ushamaliza. Ndio kitu kinachouma hiko. Mwenyekiti, mimi nimekuja, maji haya kutoka leo mpaka usikie mimi nimekufa, andika jina langu, yasikatike, yasipungue kwenye kulateni mpaka mimi napokufa. Fanya hivyo uone kama yataonekana. E bana, mimi nimekuja, kila yakisha mabusati nione mimi, nenda kachukue mawili weka hapa, nikifa ndio itakuwa mwisho. Wallahi hayaonekani. Sio buku kati yenye plasta, yataonekana tu. Mwenyezi Mungu atunusuru. Mwenyezi Mungu atunusuru. Allah atujalie kheri na baraka. Mwenyezi Mungu atujalie nuru na baraka, atusamehe madhambi yetu, atujalie nuru siku ya Kiyama, atupe vitabu vyetu kwa mkono wa kulia. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hiyo swala ya Mtume bado tusioneshe udhaifu Waislamu, yani aibu. Sauti kumuitikia Mtume uwezi, unapiga kelele kwenye nini? Ukikataa kitu unakubali kitu. Nyanyua sauti kidogo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad, khususan minhum dhil athil al-aliq amiril mu'minina sayyidina Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minina sayyidina Umar ibn al-Khattab wa amiril mu'minina sayyidina Uthman ibn Affan wa ala asadillahi al-ghalib amiril mu'minina sayyidina Ali ibn Abi Talib. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya minhum wal amwat innaka qaribun mujibu da'awat ya qadi al hajat ya fatah iftah lana fa innaka khairul fatihin ya razaq rzuqna fa innaka khairur raziqin bihaqq bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salah.